Ni kwamba ule wimbo haukuwepo kwenye list.
Okay.
So tulishaanza mazoezi mengi, tukafanya, I think ni 3 or 2 weeks before event. Dokta akaja na ule wimbo.
Kwa hiyo haukuwepo kwenye list kabisa.
Akaja, haukuwepo kwenye list. Akaja na ule wimbo akasema inabidi tufanye huu wimbo. So siku ile ile pale kwenye, nikaona inabidi nirudi tena nikuandae, hapana. Kwa hiyo tukakaa pale pale na wanamuziki nikafanya ile arrangement, nikafanya tukamaliza, tukaupiga siku ile ile.
Ukaanza kupiga sasa.
Na the same day yani ukawa umekaa vizuri umenyooka. Kwa hiyo ukaingia kwenye list.
Okay.
Lakini mimi binafsi sikutegemea ungefanya vizuri the way ulivyofanya, kwa sababu kwanza ulikuja kwenye last minute.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuliufanya tu kawaida, lakini siku ya recording pale CCC niliufeel tofauti.
Okay.
The moment tunapiga nika feel mbona huu wimbo kama umekuwa tofauti, yani si nimeufeel zaidi kuliko kwenye mazoezi.
Yes.
Na baadaye Mungu akasaidia, ulivyotoka ukaenda viral. Yeah.
Okay. Lakini ukitegemea kabisa hii nyimbo kama ingeenda viral.
Haikuwa kwenye plan zangu yani za nyimbo ambazo najua hii inaweza ikafanya vizuri. Yeah.
Nyimbo yako ipo ambayo unasema hii ingefanya vizuri?
Zipo ambazo hazijatoka bado, haziko release.
Bado hazijatoka zingine.
Yeah, nyingi.
Kwa hiyo Dr. Ipyana alijua lakini kama au alihisi ile nyimbo yani seme nini itafanya vizuri.
No, yani unajua when it comes kwenye swala la nyimbo inategemea revelation ya mwenye project.
Ya mtu. Okay.
Kwa hiyo yani hata yeye kuileta ile moment, yani mimi nyimbo za muda ule ilinifundisha kwamba nyimbo za nyakati yani zinazokuja mida ile sio nyimbo za kuzichukulia poa, kwa sababu hujui maybe ameenda in prayers akaomba akaona this song itakuwa hivi, unaona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani ni revelation ya, inawezekana sisi huku tukawa hatuelewi sana, lakini baadaye ndo nikaja kuelewa nikasema kuna kitu alikiona.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.